Kuna muda kwenye jamii tunakuwa na marafiki, familia zetu au watu wetu wa karibu au watu tunaofanya nao kazi. Kuna wale tunawaelewa sana, afu kuna watu wengine tunajikuta tu hatuwaelewi sana. Lakini wale ambao hatuwaelewi sana sio kwamba labda sisi tunakuwa labda ndio wakorofi au tumeamua kuwa hivyo, no. Yaani anatokea tu mtu ambaye kitu kidogo sana yeye hana simile. Yaani kitu kidogo, issue ndogo, yani analipuka na mind na haishi ku mind leo hata kama mkisuluhishwa mwezi mzima yani. Sasa kumbe unakuja kugundua kwamba kuna baadhi ya vitu ni matatizo ya kiakili, ni mental problems ambayo yapo ndani ya vichwa vya watu kwa muda mrefu sana, lakini ni matatizo ambayo pia yanaweza yakawa na suluhisho, yani yanaweza yakawa na masuluhisho mbalimbali. Yani kuna namna ambayo yanaweza ikapewa solutions yakatatuliwa ikiwa watu wao watatambua au watu wao wa karibu watatambua kwamba ndugu zetu fulani wana matatizo fulani, au wasipotambua labda wajitengenezee tabia ya kusoma vitabu. Huenda siku moja wanaweza kibahati mbaya kama ajali wakakutana na kitabu kinaitwa Afya ya Akili. Kitabu hiki nataka tukiongelee leo kidogo. Hiki ni kitabu kipya kabisa cha mmoja ya wanachama wa Success Path Network, anaitwa Kalungu Psychomotive, Kalungu Chaza, ambaye ni mwanasaikolojia ambaye kaandika kitabu kizuri sana kinaitwa Afya ya Akili. Anasema yafahamu matatizo 14 sugu ya afya ya akili na jinsi ya kukabiliana nayo kisaikolojia. So karibu sana, tunaenda kuangalia leo. Nitaangalia jambo ambalo ni maarufu hata kwako pia au kwenu, masuala ya stress. Tunaita stress disorder. Karibu sana. Tumerejea tena, hii ni Success Path Network, each one teach one. Mimi naitwa Ezden Jumanne. Karibuni sana wageni ambao mnajiunga kwa mara ya kwanza kabisa, usiache kusubscribe na kubonyeza bell notification. Ukipenda video yetu tafadhali gonga like, sema maoni yako kwenye comment section. Somo ni zuri sana, kwa nini usishare na mwenzio? Kizuri kula na mwenzio ili tuendeleze ile line ya each one teach one. Sawa sawa. Sasa kama nilivyosema kwenye introduction kwamba Kalungu Psychomotive ni wengi mmekuwa mkimuona hapa, mkimsikia hapa, au kama hujawahi kumsikia tufanye umjui kabisa, basi leo ndio siku ya kumjua. Kwa nini? Kwa sababu everything has first time, kila kitu kina mara ya kwanza. So check this out. Kalungu Charles Geoffrey au Psychomotive ni mtaalam mbobezi wa masuala ya afya ya akili. Alipata shahada yake ya saikolojia katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Hivi sasa ni mkurugenzi wa kampuni inaitwa PsychZone International, kampuni inayojihusisha na utoaji wa huduma ya afya ya akili Tanzania. So hata kama sasa una matatizo ya akili kidogo, sio tu siri ndugu yangu, kwa mimi sina akili. No, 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 unazo ila zina shida kidogo. Huyu jamaa ndo anakaweka sawa, akashika rula kwamba katika kunyosha akili zikae sawa. Na hiki kitabu ni dawa, ni tiba kubwa sana. Kinaitwa Afya ya Akili. Fahamu matatizo 14 ya afya ya akili na jinsi ya kukabiliana nayo kisaikolojia. Naomba niende moja kwa moja kuongelea kile ambacho nimekwambia tutakiongelea leo. Nataka tuongelee stress disorder. Stress kwa Kiswahili msongo wa mawazo. Labda sijaenda huko pia, kabla sijaenda huko nikugusie kidogo kwenye yaliyomo, labda ufahamu kwenye kitabu kuna nini na nini. Kuna msongo wa mawazo, kuna sonona au depression, tatizo la ADHD tunaita attention deficit hyper high tatizo la ADHD, attention deficit hyperactivity disorder. Sura ya 4 insomnia, tatizo la kukosa usingizi. Sura ya 5 ni glossophobia, hofu ya kuzungumza mbele ya watu. Wow, nice. Kujikataa, self rejection. Kuna hypochondriasis, tatizo la kujihisi kuumwa. Lakini tatizo la 8 ni anosognosia. Alafu hiyo ni tatizo la kujihisi huumwi, unahisi huumwi lakini kumbe ni mgonjwa sasa. Sura ya 9 ni wasiwasi, anxiety disorder. Sura ya 10 ni panic disorder, mshtuko wa kihisia. Sura ya 11 ni bipolar disorder, nusu furaha nusu huzuni. Sura ya 12 anaongelea kitu kinaitwa amnesia, kusahau sahau. 13 ni hasira. 14 anaongelea tatizo la kujihisi kunuka mwili. Alafu sura ya 15 ni uchizi. Na sura ya 16 anaongelea utegevu. Sura ya 17 na ya mwisho ni uwezo wa kudhibiti hisia, tunaita emotional intelligence. So tuende moja kwa moja kwenye sura ya kwanza ambayo anaongelea stress disorder au msongo wa mawazo. Msongo wa mawazo ni mwitikio wa kifikra na kihisia unaosababishwa na taarifa za ghafla zinazoletwa na milango yetu ya fahamu. Kitendo hiki huifanya akili yako kutotulia, hali kadhalika mwili wako kuweweseka. Kila mtu leo utamsikia anasema ana stress, yani msongo wa mawazo. Ndio maana hata mimi wakati naanza pale nikwambia tatizo lako maarufu. Kumbe hata mwandishi ameandika hapo kwamba kila mtu leo utamsikia anasema ana stress. Nani umemsikia hana stress? So check this out.
Lakini ukweli ni kwamba asilimia kubwa ya watu wengi wala hawana uelewa wa kutosha kuhusu tatizo hili, kwa sababu hali kama hii kisaikolojia hauwezi kuikwepa, bali unaweza kuidhibiti ili isikuathiri. Msongo wa mawazo umegawanyika katika namna tatu. Moja, msongo wa mawazo sugu. Huu ni msongo wa mawazo ambao unaweza kumpeleka mtu kuwa kichaa kwa sababu ya kukosa msaada mapema. Msongo wa mawazo wa pili ni msongo wa mawazo wa kawaida. Huu ni msongo ambao tunaishi nao kila siku kwenye maisha yetu. Mfano, kitendo cha kuwaza utakula nini au kuwaza usafiri wa kwenda kazini, shuleni na kadhalika. Hiyo ndio msongo wa mawazo wa kawaida. Na aina ya tatu ya msongo wa mawazo ni msongo wa mawazo unaojirudia. Anaufafanua kwamba huu ni ule ambao huja baada ya sisi kukumbuka baadhi ya matukio fulani yaliyoweza kugusa mioyo yetu kipindi cha nyuma. Inaweza ikawa msiba, mahusiano, ulemavu na kadhalika. Yako mengi, wewe unafahamu. Jambo usilolijua ni kwamba msongo wa mawazo hauwi hasi siku zote, kwani hata mrejesho chanya unaweza ukakupelekea wewe kwenye kufikwa na msongo wa mawazo. Okay. Kuna aina kuu mbili za msongo wa mawazo kisaikolojia. Kuna aina kuu mbili za msongo wa mawazo kisaikolojia. Yaani msongo wa mawazo mzuri na msongo wa mawazo mbaya. Tupitie hapa kidogo. Msongo wa mawazo mzuri, anasema kitaalamu unajulikana kama eustress. Hii ni aina ya msongo wa mawazo ambao huja kipindi pale tunafikwa na furaha. Mfano mwepesi inaweza kuwa labda umetumiwa fedha na mtu ghafla kama zawadi. Pengine ulikuwa unatafuta kazi, lakini kuna mtu akakuunganisha mahali fulani ambapo haukutakiwa kupeleka cheti chochote. Au inaweza ikatokea umekubaliwa kupendwa na mtu uliyekuwa unamfuatilia kwa muda mrefu sana, ukasongwa na mawazo, au hata ukatokea bahati, umeshinda bahati nasibu na unasongwa na mawazo mazuri ya jinsi ya kutumia pesa hiyo. Kwa hiyo huu ndio msongo wa mawazo mzuri. Alafu mwingine ni msongo wa mawazo mbaya. Hii ni aina ya msongo wa mawazo unaowatesa watu wengi kila kukicha, na ndio maana na ndio ninaotaka kuwazungumzia zaidi. Aina hii ya msongo wa mawazo huwa inachochewa na kemikali inayoitwa cortisol, ambayo hufanya mfumo wa mawazo yetu uweze kuvurugwa. Zipo dalili nyingi sana. Zipo dalili nyingi mno ambazo huwa zinaashiria msongo wa mawazo, ila kwa leo nataka ujifunze dalili 13 tu ili ziweze kukusaidia kujitambua zaidi. Nitazitaja dalili hizo na itakuwa ndio sehemu tunayoishia kwa leo, sawa? Kwa hiyo dalili 13 za kujua au za kujitambua ili uweze kujua kwamba una msongo wa mawazo, sawa? Moja, ukasirika kirahisi sana hata katika mambo ya kawaida. Mbili, kula chakula kingi au kichache sana. Oya, Kalungu. Really? Kwa mkwanja umekaa tokea kidogo yani kwa nani? Haya. Tatu, kujiona una mkosi au huna bahati. Nne, kukosa usingizi mzuri wakati wa kulala. Tano, kupunguza ufanisi wa ufanyaji kazi. Sita, kujitenga na watu. Saba, kutojipenda na kujijali. Nane, kichwa kuuma sana. Tisa, tumbo kuvuruga. 10, kifua kuuma, mapigo ya moyo kwenda mbio. 11, kuchoka sana kila wakati. 12, kuharibu vitu kila mara kwa kukosa umakini. Na 13, mwisho, kusaga meno. Kwa hiyo hizo ni dalili ambazo wamesema kwamba zinaashiria huenda una msongo wa mawazo. Kwa hiyo dalili hizo 13 ukiziona unaweza ukaanza kuelewa okay, sasa sikiliza. Kitabu hakijaishia tu kutaja labda dalili na kutoa definition labda, lakini huku mbele kina mambo mengi sana ambayo ni solution, ni suluhisho la nini ufanye unapojigundua sasa wewe una msongo wa mawazo, na vitu vingine vingi sana ambavyo ulikuwa ukifahamu kuhusiana na afya yako ya akili kwa ujumla wake. Afya ya akili yote imeelezewa vizuri sana na Bwana Kalungu Psychomotive. So mimi ninachoweza kukuambia ni kwamba fanya faster, uhakikishe unanunua kitabu hiki. Kitabu kinauzwa shilingi 15,000 tu kwa sasa, bei rahisi sana. Na jinsi ya kukipata, tunaweka namba za Kalungu ziko kwenye description. Ukiingia kwenye description kuna sehemu imeandikwa wasiliana na Kalungu Psychomotive. Hapo chini kuna namba zake za simu, kuna account yake ya Instagram, everything. Nenda hapo, chukua namba, mpigie, mwandikie ujumbe, vyovyote vile utapata kitabu hiki popote ulipo Tanzania au nje ya Tanzania. Mpaka wakati mwingine tena, mimi naitwa Ezden Jumanne, hii ni Success Path Network. Each one teach one. Bwana, nakushukuru sana wewe kwa kufuatilia, kwa kutazama, pia nakushukuru sana Obeid nyuma ya kamera. Peace and love mzee. Kwa wale ambao wamependa video hii, tafadhali hakikisha unashare kwa watu wengine. Kwa wazazi ambao ungependa watoto wako wajitambue mapema sana, wanunulie kitabu hiki tafadhali. So pita chini kwenye description uchukue kitabu hiki. Mpaka wakati mwingine tena. Bye bye.